Ndio.
Naondoka mkataba, na mnakubaliana kujibu kipengele cha mkataba, kuvunja mkataba wako, compensate na akaondoke, lakini usimfukuze kama.
Ana compensate.
Na kingine ni kwamba hata wanaoajiri kutoka watoto kutoka kanisani, umemtoa tu msikitini, umekuwa na shehe, umekuwa na mchungaji, wanabidi pia wenyewe hawa wanavyokuja, make sure unampa mkataba, kuwa naye kwenye makubaliano fulani.
Isiwe tu maneno tu ya mdomoni.
Isiwe tu maneno, simwamini yule shehe, kwa sababu mwisho wa siku utaenda kumwambia mchungaji matatizo ya mfanyakazi wako, mchungaji hawezi kukusaidia. Maana yule yuko kiroho. Shehe yuko kiroho, hawezi kukwambia eti mtoe kazini, hapana, Atakosa ajira.
Hapana.
Lakini ukimpeleka proof, yani unakuwa na umempa goals, umempa goals zake, umempa majukumu yake, umemwandikia na make sure Na unampa majukumu yale, majukumu yake kutoka kadha kadha, mwandikie, yani andika, make sure na sign kwamba ame acknowledge majukumu yangu ni haya, target yangu itakuwa ni hii, ame acknowledge kwa kusign.
Haja hit targets. Ame acknowledge.
Kwa anaposhindwa, peleka proof kwamba huyu nimempa target hii, kila mwezi nampima hivi au kila wiki nampima hivi, lakini hakuna anachokideliver. Bana, mimi nimeona siwezi kuendelea na yeye tena.
Na yeye tena.
That's very fair.
Part ways.
Part ways na part ways sana.
Nasir, kuna wakati tunamalizia sasa upande sasa wa waajiriwa.
Waajiriwa. Okay.
Mtu ameanzisha biashara yake, amekuajiri. Na kama kwenye biashara tulivyosema, wengine hawapewi mikataba. Anamchukua, anaanza kazi, mwezi wa kwanza, wa pili anaenda, and then anafika wakati amechoka.
Amechoka.
Anaamka siku moja anamwambia bosi wake, "Mimi leo siji, nimechoka." Ndio imetoka hivyo.
Ndio imetoka hivyo.
Au unawashaurije?
Huyo ni kwa sababu tu ni simply ni kwa ameenda kazini, amefanya kazi kwa sababu ana mkataba, amekaa. Unajua kosa hapo linakuwa la nani? Kosa ni la mwajiri.
La mwajiri. Sawa.
Makosa narudi tena yale yale pale. Mkataba hana, target yaje, hana target, hajui malengo ya kampuni yako, hajui malengo ya duka lako, hajui malengo ya biashara yako. Anaona tu unakuja na wewe unaenda, ila mnapatikana. Hana anachokicommunicate. Mwanadamu unasema amekaa sehemu ambayo hakuna malengo, haoni thamani. Hata ona thamani yake yuko hapa. Nini kimweke sasa? Anaamua kuquit tu. Aondoke zake kwa sababu hana thamani. Kwa hiyo ni ukimwona mtu maanake amekata tamaa, amekaa pale ofisini, anakuja ni kama anaona kama anapoteza muda wangu. Hana kitu anachokipata. Ndio vitu vinapelekea kama "Ah, acha tu bana bosi, mimi siji tena kazini, nimeamua kuondoka." Lakini unampeleka mtu, unamfanyia, na unavyomwajiri mtu, unamfanyia zile process zote, unamchukua, unamfanyia induction, unamzungusha labda idara mbili tatu za kwako pale, unamwelekeza, bwana, sisi tunafanya kazi hivi. Very warm, unamtambulisha kwenye team. Before hujaanza kumdai majukumu yake, muelekeze kwanza tunafanya kazi hivi, wateja wetu ni hawa, training them, muelekeze. Yaani mpe ile short training. Muelekeze kuanzia, mfundishe kuanzia mteja wetu ni nani, kwa sababu kila mtu, sio kila mtu ni mteja wako. Mwelekeze mteja, sisi mteja wetu bwana ni huyu. Satisfaction ya mteja wetu ni hichi. Mwelekeze. Mkishamuelekeza zile process zote, mtrain, mpe kama wiki, mfundishe, aelewe mazingira, mpe tools. Mpe tools na umekutaja tools, umenikumbusha kuna kesi moja. Most of them entrepreneurs na SMEs, unakuta kuna wafanyakazi wanafanya kazi, anatumia labda simu ya kwake binafsi kufanya kazi za ofisi, Anatumia laptop ya kwake mwenyewe kufanyia kazi za ofisi.
Za ofisi. Bando ya kwake.
Bando kwake anatumia kufanya, huyu ni manake hakuwa na goals, hakumuequip yule mfanyakazi. So ilitokea kesi moja, jana tumempeleka kufanya kazi. Kaenda kufanya kazi, nafikiri ilikuwa ni kama social media. Ilikuwa ni social media, yes. Nakumbuka ilikuwa ni social media. Kaenda kufanya kazi pale ofisi, hawakumpa tools yote.
Kwa kaa anatumia vifaa vyake.
Anatumia simu yake mwenyewe. Kwa akachukua zile account za kijamii za kampuni akaziingiza kwenye simu yake.
Simu yake.
They didn't treat ile account ya kijamii kama ni tools mojawapo ya trade. Yaani wao waliona tu kama ah, hizi ni account za kijamii. They are nothing much. What happened kwamba zile account kijana amezikuza, zimekuwa kubwa, engagement na hata traffics na some business zinapita kule, some clients zinapita kule. Sasa kwa sababu anatumia za kwake na biashara na and somehow ikashake. Kwa hiyo mshahara ikawa anachelewa kidogo. Ikawa anachelewa na kuna malimbikizi. Unajua hizi biashara za mashirika binafsi, sometimes business ina fails. What happened ni kwamba yule kijana alivyoona mshahara wake unachelewa na nini, siku moja akaamua kwamba I'm off, akachukua zile account za kijamii akabadilisha majina na password.
Alafu akasema bwana, mpaka mkinipa hela zangu then
Ndio nawarudishia akaunti zenu.
Sasa hello, hello, unatupigia simu sasa, hello, hapo nifanyaje? Unaanza kuuza mkataba nao? Hana.
Hana.
Okay. Mlimwandikisha sehemu kwamba tumemkabidhi akaunti? Hana.
Hamna.
Ni kwamba so what happened? Kwa nini mmempa akaunti za kijamii? Kwa nini mkununua simu ofisi? Mkamkabidhi?
Ndio.
Kwa nini hizo simu za kwa nini, yani what happened? Yani mmefanyaje fanyaje yani? Kwa hiyo alibadilisha username na password, muona shida zilizokuwa. Kwa tunasema wafanyakazi anakuja, mtu anakuwa kitengo kama vile nyeti. Make sure unampa tools zile, nasema tools of trade. Mpe kama ni laptop mpe. If it's a phone mpe.
Mpe.
Na siku anaondoka tunasema zinaitwa exit interview. Fanya exit interview.
Ndio.
Kwa sababu mtu anapoacha kazi kwako sio vita. It's not
Yeah, it's not the end of Yes.
it's not the end of the world. Anavyoacha vizuri, mfanye exit interview. Asante sana kwa kuwa na sisi. Chukua baadhi ya maoni yake pia. Mwisho kwa sababu unaweza ukamwelcome back kesho akaja akasema, "I say I want to rejoin you guys." Au nyinyi wenyewe mkakaa mkasema bwana Mkamuita tena akafanya kazi.
Mkamuita tena.
Lakini kama unagombana, unaondoka na mtu kwa shida, ndio shida kama inatokea kama hizo.
It's not good.
Kwa hiyo process ni hizo za kufanya.
Wow. Jamani tumegusia hayo maeneo manne ambayo yanasumbua sana biashara nyingi sana. Eneo la recruitment, eneo la training au capacity building, kwenye recruitment assessment nayo tumeigusia, Alafu tunakuja tunagusia kwenye swala la termination, Namna ya kuterminate.
Assessment ipo ndani. Terminations.
Kwa hiyo wewe mwajiri unamterminate mtu kwa malengo gani, grounds zipi, lakini na wewe ambaye umeajiriwa na wewe unaondokaje? Kwa sababu this is not the end of the world. We don't burn bridges. Umetengeneza uhusiano na mwajiri wako, ondoka vizuri.
Ondoka vizuri.
Yeah.
Ondoka vizuri.
Ondoka vizuri.
Unaweza ukarudi tena kesho.
Unaweza ukarudi tena, umeongeza thamani.
Never know. Na unaweza kurudi, sorry, unaweza ukarudi kwa namna mbili.
Ndio.
Unaweza ukarudi kama mfanyakazi ama ukarudi kuwauzia bidhaa wale.
Kama consultant.
Kama consultant, it can either be way.
Kweli?
Yaani unaweza ukarudi siku wewe mwenyewe ukawa na biashara yako ukafanya, ukasema ah, si guys, unajua pale ukakujikuta katika ile biashara yako wale ndio wateja wako.
Ndio.
How comes unaweza kuja tena ukawauzia wakati ulikuwa
Ukawauzia.
Na utakuwa umebuild ile pale networks. Networks kwa kubwa unaweza kasasa. Kwa hiyo
Nasir, wanakupataje kwenye mitandao?
Akaunti zetu za mitandao ya kijamii ndio hizi, zimeandikwa ziko chini hapa.
Ndio.
Tufollow kwenye akaunti zetu za kijamii. Tuna post opportunity mbalimbali, sisi tunazungumza kuhusu kazi. Na kusaidia SMEs waajiri wengi kupata wafanyakazi bora na vile vile ili kufanya sustainability ya biashara zao. Kwa sababu tunaamini katika mambo biashara ina mambo mawili makubwa. Kwanza utajenga biashara, alafu baadaye utajenga watu. You have to build a business, then business jenga watu.
And then build people.
Ili biashara sasa ikue, it need people. Yaani biashara yako ili iendelee kukua, isustain, inahitaji people. Bila watu,
Bila hivyo
ndio ile biashara ambayo utakuwa unafanya, hata ukisikia mtu ndugu yako amezikwa, unatuma hela ya msiba, huwezi kwenda.
Kwa sababu biashara imekubana, yani huna watu ambao unawaamini.
Huna watu unawaamini.
I see. Thank you so much Nasir kwa muda wako. Naamini watazamaji wamejifunza vitu vingi. Unaweza mimi ukanifuatilia kwenye Instagram account ambayo ziko hapo, Road to Success TZ, Rodrick Nabe, Instagram, Facebook, YouTube, ili tuweze kujifunza. Na wale wote ambao wanakuja kwenye events zetu, karibu sana. Tujifunze pamoja. Otherwise, success is a process and see you next time.
Asante sana. Na huo ndio ulikuwa msusi wetu wa leo. Asanteni sana. Endelea kufollow page zetu Instagram, Facebook na subscribe kwenye ukurasa zetu za YouTube.
Kijamii ya
Za kijamii. Subscribe kwenye ukurasa zetu za kijamii. Asante sana.
Asante sana.